Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, naomba kujibu swali namba 239 liloulizwa na Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali iliweka mazingira kuwawezesha vijana wanaohitimu katika vyuo mbalimbali kujitolea katika taasisi za umma kwa lengo la kuwawezesha kujipatia sifa za ziada zitakazowawezesha katika ushindani pindi nafasi mbalimbali za ajira zinapotangazwa. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, kwa mujibu wa kifungu namba 212 cha sera ya management ya ajira katika utumishi wa umma toleo la pili la mwaka 2008 na kanuni D6 ya kanuni za kudumu za utumishi wa umma mwaka 2009 ikisomwa pamoja na kanuni namba 12(1) ya kanuni za utumishi wa umma ya mwaka 2022, ajira kwa nafasi zilizo wazi katika utumishi wa umma hujazwa kwa ushindani na uwazi kwa kufanya usaili na kupata washindi katika nafasi husika. Hivyo nitumie nafasi hii kuwashauri na kuhamasisha vijana wanaojitolea katika kada mbalimbali za utumishi wenye sifa stahiki kuomba nafasi za kazi pindi zinapotangazwa ili waweze kushindana na waombaji wengine wenye sifa stahiki.
Mheshimiwa Ng'wasi Kamani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Moja, kwa vile wakati tunapitisha bajeti ya wizara hii, wabunge wengi ambao ni wawakilishi wa wananchi walionyesha haja ya kuiomba serikali kuangalia vijana mbalimbali wanaojitolea kwa jicho la tatu, hasa katika maombi ya kazi. Na kwa vile serikali yenyewe ndio imesema kwamba ilitengeneza mazingira haya ili kuwapa competitive advantage vijana hawa wanapotoa nafasi za kazi. Swali la kwanza, je, serikali haioni haja ya kuja na mabadiliko ya hizi sera, kanuni au sheria ili kuweka hii competitive advantage kwa hawa vijana pindi maombi ya kazi yanapopelekwa? Lakini la pili, nini sasa kauli au commitment ya serikali kwa vijana mbalimbali walioko katika vituo mbalimbali vya kazi sasa wakiwa wanajitolea kutoa huduma mbalimbali kwa Watanzania?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabla sijajibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, nataka nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa jinsi ambavyo hajawasahau vijana wake na kwa kweli anafanya kazi nzuri na Mwenyezi Mungu atakujalia dada yetu. Mheshimiwa Spika, swali au maelezo ya ziada aliyotoa Mheshimiwa Ng'wasi Kamani ninaungana naye moja kwa moja. Ni kweli bunge lako wakati linajadili hotuba ya bajeti ya wizara yetu ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, wabunge wengi au wajumbe wengi walizungumzia sana juu ya jambo la vijana wanaojitolea. Na nataka nirudie tena kueleza kwa kifupi juu ya commitment ya serikali. Serikali ilikiri kupokea maoni ya wajumbe wote na kwamba tutakwenda kufanyia kazi. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, ninapozungumza leo saa 8 kikao cha kwanza kwa ajili ya kujadili juu ya jinsi gani serikali inakabiliana na tatizo la ajira kinakwenda kuanza chini ya uongozi wangu, kwa sababu Mheshimiwa Waziri amenikasimia mamlaka hayo niweze kulisukuma mbele jambo hili la ajira la vijana. Pili, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwenye swali lake namba 2 juu ya commitment ya serikali. Kwa maelezo yaliyotangulia niliyotoa hapa, ni wazi kwamba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imejidhatiti kuhakikisha kwamba inakabiliana jambo hili, na tuko bega kwa bega naye Mheshimiwa Rais, sisi kama watendaji wake, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuliaddress jambo hili na kulitafutia mwarobaini wake.
Mheshimiwa Jane Jerry Ntata.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya serikali. Je, sasa kwenye Ajira Portal ni lini mtaongeza key ambayo itapiki yule kijana ambaye amejitolea ikawa ni sifa ya nyongeza katika kuajiriwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jane Mary, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba kurejea tena kwenye maelezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri wakati anafunga mjadala wa hoja ya wizara yetu wakati wa bajeti. Alieleza na naomba nikoti tena ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri alieleza serikali imeyachukua maoni yote yaliyotolewa na wabunge na kwamba tunakwenda kuyafanyia kazi, na utakapofika muda wa kuwashirikisha wabunge kama wadau wa kutoa maoni juu ya mfumo mzuri wa kutoa ajira kwa vijana wetu, Ambao mawazo mazuri kama yanayotoa Mheshimiwa mbunge yataingizwa ndani yake. Tutakuja kulishikisha bunge lako Mheshimiwa Spika, na wabunge watapata nafasi hiyo ya kueleza yale ambayo yote wanayotaka yaingie katika mfumo.